Ni Mkristo mzuri kabisa, naenda kanisani, lakini kiukweli si walaumu wale watu ambao hawakuamini Yesu alivyokuja kipindi hicho. True story. Kwa sababu Yesu alianza kufanya kazi yake akiwa na miaka 30 hadi 33. Unajua mtu mzima tu akija ghafla hivi akasema vitu fulani ni ngumu ujue kuamini, eh? Na lazima alipiga soga kitaani pale. Aisee Mushi, umesikia story ya mtoto wa nani huyu Jose? Nashukuru. Lazima alipiga soga wazee. Unasikia Mushi? Umesikia story ya mtoto kituko cha mtoto na mtoto wa mzee Jose? Jose upi tena? Yule seremala kwenye kiringe kule. Ameamka siku moja hajapiga hata mswaki, anasema yeye ni Mungu. Akaona itoshi, anasema twende mbinguni bila yeye. Kiru, kiru, kiru. Amekusanya vijana wake 12 huko. Anawazungusha zurulisha kwenye mapori kule kote. Mchana kutwa, jioni anawaambia kesheni mkiomba. Utapumzika saa ngapi? Ashakupeleka kwenye minara kule juu, akaonyeshwa mali nyingi nyingi. Akasema usimtanie Mungu. Roho ya kichaga iko wapi hapo? Yaani Mushi usionielewa ni kwamba ni kama alipelekwa juu hivi akaonyeshwa Njiro yote. Njiro yote. Naposema Njiro namaanisha hata mpaka nyumba ya gorofa la mzee Mushi lile, hoteli ya mzee sijui na nini zote. Kwa hiyo kiukweli mimi nawaelewa sana. Kuamini ni ngumu. I say thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.